Watazamaji, niko hapa katika Dayosisi ya Central Tanganyika, Mvumi Institute of Health Sciences. Na hiyo Dayosisi ya Central Tanganyika pia, wale ambao mnajua, leo pale Mvumi kuna tukio kubwa la kumuaga yule Mtanzania mtoto wa mzee wa Mvumi, Lemutus hapo Mvumi. Lakini wako hapa uwanjani na kuna ofisa wa Mvumi atajitambulisha na kuitambulisha hii Mvumi, watuambie hapa ndani wametuletea nini.
Kwa majina naitwa Mr. Salum P. Salum, ni mkufunzi katika taasisi ya Mvumi Institute of Health Sciences. Taasisi yetu hii inahusika na utoaji wa elimu katika ngazi ya diploma kwa kozi saba. Kozi ya kwanza ni Pharmaceutical Sciences, kozi ya pili ni Clinical Medicine, kozi ya tatu ni Nursing and Midwifery, kozi ya nne ni Optometry, kozi ya tano ni Ordinary Diploma in Biomedical Engineering, kozi ya sita ni Information Technology ambayo ni IT, na kozi ya saba Medical Laboratory. Fursa tulizozileta kwenye maonyesho haya ya Arusha ambayo yalianza tarehe 16 mpaka tarehe 22. Tumeleta vitu tofauti tofauti ambavyo ni tunatoa huduma za macho, tunatoa elimu ya afya, pia tunatoa huduma ya kupima kisukari, na tumeleta vitu tofauti tofauti ambavyo wanafunzi wameviandaa kwa ajili ya maonyesho haya. Vitu vilivyoletwa ni mfano wa PSA machine ambayo ni kifaa kinatumika kuzalisha oxygen. Kuna backup generator ambao umeme ukikatika inajiwasha yenyewe kwa ajili ya backup, na huduma ya macho kama inavyoonekana kwenye maonyesho haya. Fursa ya kozi tunazozitoa Mvumi Institute of Health Sciences, tukianza na kozi ya Pharmaceutical Sciences, tunamwandaa mtoto kuwa ni mtaalamu wa madawa mzuri kwa ajili ya mustakabali wake wa maisha ya baadaye na taifa. Kozi nyingine ni Nursing and Midwifery. Tuna mfumo wa elimu ya vitendo kwa wanafunzi kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu. Mfumo huo utamsaidia mwanafunzi awe imara kwenye kutoa delivery ya service katika hiyo nursing and midwifery. Hivyo hivyo clinical medicine, tuna mfumo wa vitendo ambao utasaidia wanafunzi kuweza kupata elimu bora ya kutoa delivery ya service katika vitendo. Vivyo hivyo kozi zingine zote zinaenda katika mfumo huo huo.
Basi wapenzi watazamaji, kwa kipindi hiki cha hapa Mvumi Institute of Health Sciences tunafikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo, ikiwa sasa ndio kwanza maonyesho yameingia siku yake ya pili. Kwa wale ambao mnataka kutangaza na sisi, tupigie kupitia 0754 270 403, na kwa niaba ya msaidizi wangu Neli, cameraman, producer na editor Emmanuel Mwingira, naitwa Pascal Mayalla nikiwaambia msikose kuangalia TV hii hapo kesho muda na wakati kama huu, huku nikimaliza kwa kuendelea kutoa pole kwa mzee wetu mzee John Samuel Malecela kwa msiba wa kijana wetu Lemutus ambaye ni memba mwenzangu wa kule Jamii Forum, na imebidi niwepo hapa kikazi, vinginevyo ningekuwa na nyinyi leo pale Mvumi. Asanteni na kwaheri.